Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Ndugu zangu watukufu, tulizungumzia kipindi kilichopita tulizungumzia uadilifu katika ndoa za mitaala. Leo naomba kidogo tuangalie katika ndoa hizi hizi za mitaala, lakini tuangalie kipengele cha wanawake kuwa nao ni waadilifu. Mwanamke anatakiwa naye awe mwadilifu. Kama mume kawa mwadilifu, na wewe kuwa mwadilifu. Kama yeye hajawa mwadilifu, wewe baki kuwa mwadilifu, kwa sababu wewe unachokifanya unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na unatafuta raha ya nafsi. Raha ya nafsi utaipata pale utapokuwa mwadilifu. Kivipi? Tunafahamu zama tulizonazo, tumejaliwa neema ya teknoloji ambapo tuna simu. Mume leo labda yuko zamu kwa mke mwenzio, basi wewe unatakiwa utulizane, iwe ni fursa kwako kusoma Qur'ani, kulea, kuangalia watoto wako, kuangalia nyumba yako, kusafisha nyumba yako, kufanya mambo yako mengine. Kama unafanya biashara, uchumi wako weka sawa. Ni fursa ya wewe kutafakari namna gani utengeneze future yako. Lakini anavyokuwa kwa mwenzio, usianze kumpigia pigia simu hovyo. Usiwe ni mwenye kutumatuma mimeseji, unamteksti kila wakati kila wakati kila wakati, mpaka unamfanya yani akose raha na mwenzio. Au ndio kwanza unamwambia mtoto hapa anaumwa sana, oh, mtoto kazidiwa, mtoto kafanya hivi. Saa nyingine hata hayo hayapo, basi ni vitimbwi vya kishetani, ni vitimbwi visivyokuwa na tija yoyote, bali ni vitimbwi vitakavyokurudia na kukuumiza nafsi yako. Unavyomfanyia mwenzio hivyo, anakosa amani na mume wake, kwa sababu siku ya zamu yako ulikaa naye ukafurahi naye, mkacheza, mkaimba, mkafanya. Lakini leo hii kahamia kwa mke mwenzio, kena kwa mke mwenzio kama zamu, ambapo na wewe itakuja zamu yako, unaanza kumkera kule, ili mke mwenzio akose amani, ili mke mwenzio naye akose raha ya mumewe, wasifurahi kama wewe ulivyokuwa na furahi. Hiyo ni hasadi, hiyo ni fitna, hiyo ni shari. Hatutakiwi kuwa washari, tunatakiwa kuwa wema na wenye kusimamia uadilifu. Mwanamke mwenzangu uliojaliwa kupata ndoa ya mitaala, ione kwamba hii ni sababu ya kukukaribisha kuwa karibu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inakufanya wewe iwe ni fursa ya wewe kujipanga kufanya mambo yako mengine mazuri. Ukewenza sio uadui, ukewenza sio shari, ukewenza sio ushetani. Ukewenza ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizojalia ili wewe upate nafasi pindi mumeo anapokuwa kule, wewe uweze kujipanga kutengeneza mambo yako, kutengeneza ratiba zako, kutengeneza mambo yako yakae vizuri. Ridhika ili Allah akuridhie. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.